Zao hili linalimwa na akina mama, swala zima la bei na mbegu.
Je, ni vigezo gani vitatumika katika serikali yako katika mpango wako wa awamu ya pili ya kuhakikisha meli hizo zinachukua mafuta na nchi inapata manufaa makubwa na wananchi wake? Asante.
Alizungumzia hili soka la vijana hasa au michezo kwa vijana, unaahidi nini kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa ni sehemu ya kuitumia?
Kuna ni kiu ya muda mrefu kwa Wazanzibari kuona mafuta yanachimbwa hapa kwenye visiwa hivi vya Unguja na Pemba.
Kipindi hiki cha kampeni cha kuelekea uchaguzi mkuu, kampeni zako zitalenga zaidi katika maeneo yepi?
Katika ilani yetu ya mwaka 2020 karibu yote yametekelezwa, sema kuna ambayo hatujafikia mwisho. Sasa mkakati ni kuyafikisha mwisho, na nitatoa mifano michache. Kwa mfano, swala hili nililolitaja sasa hivi la kuwepo kwa strategic reserve ya mafuta, strategic reserve ya chakula, hilo ndio kipaumbele namba moja kwa awamu ijayo, ili tuwe tuna uhakika wa chakula na mafuta, kupunguza mfumuko wa bei. Lakini la pili, bandari. Kipindi hichi cha awamu ya kwanza miaka 5, tumejenga bandari ya Fumba, tumekarabati bandari ya Mkoani, tumejenga Shumba kule Pemba, lakini bado tuna tatizo la wingi wa mizigo kuwa umezidi uwezo wa bandari. Mpaka leo kuna bado kilio kwamba bandari ya Malindi inachelewesha mizigo. Hii ni priority number 1 kwenye awamu ijayo, kwa sababu bandari ndio uchumi. Fumba Port itaweza kupokea meli kubwa kama inavyopokea Malindi baada ya mwaka mmoja. Septemba mwakani Fumba Port itakuwa inapokea meli kama Malindi. Tutapunguza tatizo la mizigo kukaa muda mrefu kabla ya kushuka. Mangapwani Port miaka miwili na nusu itakuwa tayari. Kwa hiyo tutakuwa tuna bandari tatu kubwa, tutaondoa tatizo la ucheleweshaji wa mizigo katika nchi. Lakini vile vile Pemba Mkoani itakuwa ina meli za nje zinaenda moja kwa moja. Shumba na Mombasa kutakuwa kuna biashara ya moja kwa moja. Alimradi eneo la bandari ambalo sasa hivi lina changamoto ya mizigo kukaa muda mrefu ni priority namba moja kwenda mbele, kwa sababu tunatambua kwamba bandari ndio moyo wa uchumi